Tafadhali, Biblia inasema hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu akamfuata wakimsongasonga. Hili ni neno la Mungu. Baba na Mungu wetu unaishi mahali pa juu mbinguni, saa imefika ambapo twahitaji kusikia sauti yako. Baba, watoto wako wametoka mbali na karibu ili kuja kuuona uso wako. Hakuna hata mmoja ambaye amefunga safari kuja hapa ili aje akutane na mhubiri. Bwana, kila mmoja amekuja hapa kukutana nawe. Mfalme wa amani, tunapoanza ibada mchana wa leo, na kusihi na kukuomba, dhihirika katika masaa haya matakatifu. Bwana, nakusihi na kukuomba, zungumza na watoto wako hawa. Baba mwema, mimi niliyesimama hapa ni binadamu mdhaifu, na kuomba Mungu wangu, ubinadamu wangu uzingire na uungu wako. Watoto wako wakauone uso wako, watoto wako wakaisikie sauti yako. Bwana, tunafahamu ya kwamba ilikuwa ni katika masaa matakatifu ya Sabato ambapo ulikutana na watoto wako. Ilikuwa ni katika masaa matakatifu ya Sabato ambapo hata wale ambao mwovu shetani amewaonea uliwaponya magonjwa yao. Wengine uliwaambia wabebe magodoro yao waende, na wale ambao mikono yao ilikuwa imepooza, Bwana, ilikuwa ni siku kama ya leo ambapo uliwaambia wanyooshe mikono yao, na walipoinyoosha Bwana, mikono ile ilinyooka. Mfalme wa amani, twahitaji kukusikia ukisema nasi leo. Twahitaji kukuona uso wako Bwana. Kaa pamoja nasi, sema nasi Bwana, tuko tayari kukusikia. Ndivyo tuombavyo katika jina la thamani, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Kila aaminie na aseme amen. Wapendwa, kwa dakika hizi chache mchana wa leo tutakuwa na tafakari kwenye mafungu ambayo tumeyasoma. Biblia kwenye kitabu cha Marko ambapo tumesoma inaeleza habari za bwana mmoja aitwaye Yairo. Biblia inasema ilikuwa ni siku moja ambapo Yesu katika huduma yake hapa duniani alikuwa anahudumia watu kama ilivyokuwa kawaida yake. Biblia inasema Yesu akiwa katika huduma yake alikuwa amezingirwa na watu wengi, na Yesu alikuwa anazungumza na umati. Wakati Yesu akiendelea na huduma hiyo, Biblia inamrekodi mtu mmoja aitwaye Yairo. Biblia inasema Yairo alikuwa ni kiongozi wa sinagogi. Kiongozi wa sinagogi katika kipindi cha Yesu hakuwa mtu mdogo. Kiongozi wa sinagogi alikuwa ni mtu mwenye cheo. Kiongozi wa sinagogi alikuwa ni mtu anayeheshimika. Biblia inasema Yairo, kiongozi wa sinagogi, alikuwa na binti yake, na neno la Bwana linasema mtoto wa Yairo, binti wa Yairo aliugua. Na sasa binti wa Yairo anapougua, Yairo kitu pekee anachohitaji ni kuona binti yake anaponywa. Yairo angeweza kwenda mahali pengine kutafuta uponyaji wa binti yake, lakini Biblia inasema Yairo hakwenda mahali pengine popote. Yairo alitafuta kutaka kujua Yesu yuko wapi, na Biblia inasema Yairo akafahamu mahali ambapo Yesu yupo. Neno la Bwana linasema Yesu alikuwa katikati ya makutano. Kwa maneno mengine, haikuwa rahisi kumfikia Yesu. Na kumbuka mpendwa, Yairo ni mtu mwenye cheo. Utakubaliana nami kwamba watu wenye vyeo, watu mashuhuri, watu wenye fedha hawaunganiki na watu wa kawaida. Huwezi kumkuta Mo ananunua nyanya Kariakoo, ana maeneo yake anayokwenda. Sasa watu waliomzunguka Yesu ni watu wa kawaida. Yairo angeweza kujiuliza, Lakini wapendwa, kwa sababu Yairo anampenda binti yake, anafunga safari kwenda kwa Yesu. Yairo anapuuza yote, umati ni mkubwa, lakini Yairo kwa sababu anataka binti yake aponywe, anapuuza yote. Yairo anatembea, Yairo anamfuata Yesu mahali alipo. Umati ni mkubwa, lakini Yairo anapenya, Yairo anapenya, na neno la Mungu linasema Yairo alimfikia Bwana. Haleluya kanisa. Yairo anamfikia Bwana. Kama tutatambua thamani ya Yesu, hakutakuwa na kikwazo ambacho kitatuzuia tushindwe kumfuata. Utapata muda kuja kwa ajili ya kumwabudu Yesu huyu. Umati ni mkubwa, vizuizi ni vingi, lakini kama unatambua thamani ya Yesu, kama unatambua nguvu ya Yesu, kama unatambua ya kwamba ufumbuzi wa shida zako, ufumbuzi wa matatizo ulionayo unapatikana kwa Yesu, utahakikisha unahudhuria ibada. Siku ya Jumatano utakwenda kwenye maombi, siku ya Ijumaa utaenda kufungua Sabato. Umati ni mkubwa, kazi ni nyingi, ni kweli, foleni ni kubwa, ni kweli, lakini umati ni mkubwa. Yairo licha ya umati anamfikia Bwana. Biblia inasema Yairo akafika kwa Yesu, na Yairo akiwa anaongea na Yesu akamweleza moja kwa moja, akamwambia, Bwana mkubwa, binti yangu ni mgonjwa. Wapendwa, Yairo ana cheo, Yairo ana fedha. Huwa inafika wakati ambapo fedha ulizonazo huwa zinakuwa hazina msaada, cheo ulichonacho huwa kinakuwa hakina msaada, kwamba wanakuita mkurugenzi mtendaji huwa inakuwa haina maana, kwa sababu ziko nyakati ambazo uhitaji huwa unakuja katika njia yetu. Yairo anachohitaji ni binti yake aweze kupona. Yairo anamwendea Yesu, anamwambia, Bwana mkubwa, binti yangu yupo katika hali ya kufa. Bwana asifiwe, kwa sababu Yesu anakubali kwenda nyumbani kwa Yairo kwenda kumponya Yairo. Neno la Bwana linasema Yesu anapoanza kuondoka kwenda nyumbani kwa Yairo, mara mwanamke mmoja ambaye amekuwa na tatizo kwa miaka 12 anatokea. Mwanamke huyu anapotokea anagusa pindo la vazi la Yesu. Haleluya kanisa. Na mwanamke anapogusa pindo la vazi la Yesu, Biblia inasema Yesu anasimamisha makutano. Yesu anasimamisha safari. Yesu anaacha kwenda kwa Yairo. Msafara unasimama kwa sababu kuna mwanamke ambaye amegusa upindo wa vazi la Yesu. Mwanamke huyu alikuwa na tatizo la kutoka damu. Biblia inasema kwa miaka 12 mama huyu amekuwa akitoka damu. Biblia inasema mama huyu ametumia fedha zote, ametumia mali zote kutafuta uponyaji, lakini hakupata uponyaji. Ni mwanamke aliyetengwa, ni mwanamke ambaye furaha yake imeondoka. Katika tamaduni za kipindi hiki, mwanamke wa namna hii alikuwa anatengwa mbali na jamii yake. Mwanamke huyu ni mwanamke ambaye pengine alikuwa na watoto na labda watoto wake walikuwa na harusi, lakini kwa sababu alikuwa na tatizo la kutoka damu, mwanamke huyu hakuhudhuria harusi za watoto wake. Mwanamke huyu hakuhudhuria misiba ya watu ambao walikuwa wanamhusu. Kwa miaka 12 alikuwa na tatizo la kutoka damu. Alisikia ya kwamba yuko Yesu ambaye anaweza kumponya. Alisikia akamfuata. Haleluya wapendwa. Alifanyaje kanisa? Tuseme tu kwa sauti. Kwanza alisikia, si ndio? Tuhubiri pamoja. Alafu akafanyaje? Akamfuata. Mwanamke huyu alienda mahali Yesu alipo ili apate uponyaji. Kama mambo hayatokei, usikae tu. Yesu atakuja mahali ulipo, lakini pia ni sawa wewe kuondoka na kumfuata Yesu. Nilipokuwa nazungumza na Skola, ameniambia ya kwamba yeye huduma yake ya uimbaji ameidedicate kwa watu ambao wanapuuzwa na jamii, kwa watu wanaodharaulika, kwa watu ambao hakuna anayewaheshimu.
Yahwe ni kiongozi, Yahwe ni Mungu wa wote, wenye nacho na wasio nacho. Mama huyu anawakilisha kundi la watu hawa, watu ambao wamedharauliwa, watu ambao wametengwa. Anaondoka kwenda kumfuata Yesu mahali Yesu alipo. Anasema fungu la 27, aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Akaligusa vazi lake. Mwanamke huyu alisikia. Baada ya kusikia, sio kusikia kuliko mletea uponyaji. Natamani ulielewe hili kanisa. Ndio, alisikia ya kwamba Yesu anaponya. Alisikia, lakini mwanamke huyu haponywi kwa kusikia kwake. Mwanamke huyu anaposikia ya kwamba Yesu anaponya, aliamini ya kwamba akimwendea atapata uponyaji. Haleluya kanisa. Mwanamke huyu anaenda kwa Yesu, anapofika kwa Yesu anagusa pindo la vazi la Yesu. Na Biblia inasema anapogusa pindo lile kwa imani, damu yake inakauka. Imani ni jambo moja. Imani bila matendo imekufa. Lazima ujifunze kuweka imani yako katika matendo. Ninapohubiri huwa nasema imani ni kama mguu wangu wa kushoto. Ndiyo na uhitaji na ni wa muhimu sana, lakini nikiwa na imani bila matendo siwezi kwenda mbele. Ili mambo yatokee lazima niwe na imani, lakini imani yangu iwe na matendo. Na kuwa na imani naamini, na kuwa na matendo, na kuwa na imani na kuwa na matendo. Kama utaamini na ukaacha kuweka imani yako kwenye matendo, imani hiyo haikusaidii. Mwanamke huyu alikuwa na imani ya kwamba Bwana anaweza. Alikuwa na imani ya kwamba akimwendea akagusa pindo la vazi lake ataponywa. Na Biblia inasema alienda kwanza, alisikia, halafu akaenda, ndipo akagusa. Anapogusa pindo la vazi lake, mwanamke huyu anapata uponyaji wake. Biblia inasema alisikia, akaja, akagusa. Ni muhimu wakati mwingine kumfuata Yesu mahali alipo. Muda umekimbia na skip mambo mengi ili angalau tusichukue muda mwingi sana kwenye somo hili. Sasa Marko anasema kwenye fungu la 28 kwamba mwanamke huyu alipogusa upindo wa vazi la Yesu, mara damu yake ikakauka. Sasa wapendwa, nikurudishe nyuma kidogo. Utakumbuka nimesema Yesu ameambiwa kwamba binti wa Yairo yupo katika hali ya kufa, na Yesu anaharakisha kwenda kwa Yairo. Lakini anapoenda kwa Yairo, Biblia inasema ndipo kisa kinatokea. Mwanamke kagusa pindo la vazi lake na Yesu anasimamisha umati mzima. Unajiuliza, Yesu yuko binti wa Yairo kule anakufa, mbona unasimama? Mwanamke huyu ni mwanamke ambaye anasimamisha msafara wa Yesu. Kumbuka Yesu ni Mungu. Kumbuka Yesu ndiye ambaye alishiriki katika uumbaji. Kumbuka Yesu ndiye ambaye ameweka mipaka kwenye bahari. Kumbuka Yesu ndiye ambaye analiamrisha jua ya kwamba wewe jua utatoka mchana na wewe mwezi utatoka usiku, na daima jua na mwezi vinamtii. Yeye ni muumbaji wa malimwengu, yeye ni Mungu. Lakini mwanamke huyu aliyedharauliwa na watu wote, mwanamke huyu aliyetengwa na jamii yake, anamsimamisha Masihi, Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya kanisa. Yesu anakupenda, na Yesu anapotuangalia anatuona sisi kama watoto wake. Yesu hana matabaka. Yesu anapokuangalia, aidha umesoma ama hujasoma, una mali ama huna mali, Yesu anakuthamini. Yesu ni baba wa yatima. Yesu ni mume wa wajane. Yesu ni Mungu wetu wote. Haingii akilini mwanamke aliyetengwa na jamii yake anasimamisha msafara. Uliyekata tamaa, Bwana amenituma siku ya leo kukutangazia ya kwamba Bwana ni baba yako. Amenituma nikutangazie ya kwamba yeye ni Mungu wako. Ndio, pengine unalia machozi, pengine mambo yako hayatokei, pengine umetengwa na jamii yako, pengine hata vikao vya ukoo hawakuiti. Unajua kuna watu ambao vikao vya ukoo havifanyiki bila wao kuja, lakini wewe uwepo ama usiwepo, vikao vinafanyika. Hakuna anayekuthamini.
Maishani. Mimi nina tatizo langu la damu na wewe una tatizo lako la damu. Wewe ni mtoto wa Yesu, anakupenda, alikufia, na unaweza kusimamisha ratiba za mbingu na Yesu akaja kukuhudumia. Ellen White anasema hata kama katika dunia yote mwanadamu ungelikuwa ni wewe peke yako, wewe Jessica, wewe Salome, wewe Mariamu, wewe Emanueli, wewe Yakobo, wewe Yuda, wewe yeyote yule, kama dunia nzima mwanadamu ungelikuwa ni wewe peke yako, Mungu amekuumba, halafu umekula tunda, umeanguka dhambini, Yesu angetoka mbinguni, yani ungetosha kumshusha Yesu aje kufa msalabani kwa sababu yako wewe peke yako. He knows you and he loves you. Anakujua na anakupenda. Huyu ni Mungu ambaye mwanamke mwenye tatizo la kutoka damu anasimamisha ratiba za Yesu na Yesu anamhudumia. Yahwe ndiye baba yetu, ni baba wa wote, ni baba wa wote wenye mwili. Sikiliza, huko wimbo maarufu ambao umeimbwa na mwimbaji anaitwa Nicole. Nicole ana maneno haya kwenye wimbo wake, maneno ambayo mimi nayapenda. Naomba yakutie moyo mchana wa leo. Sikiliza, Nicole wimbo wake unaitwa When I Call Upon Jesus, ninapoliitia jina la Yesu. Nicole anasema, mimi ni wa kawaida sana, hakuna kitu maalum au cha pekee kwangu. Sijawahi kutembea juu ya maji, sijawahi kutuliza dhoruba. Wakati mwingine mimi hujificha mbali kutoka kwa wazimu unaonizunguka. Nicole anasema kama mtoto ambaye anaogopa giza, lakini ninapomwita Yesu, haleluya kanisa, anasema lakini ninapomwita Yesu, but when I call on Jesus, kila kitu kinawezekana. Amen church. Kila ninapomwitia Bwana mambo yote yanawezekana. Una giza gani maishani? Una utusitusi gani maishani? Nicole anasema when I call upon Jesus, ninapoliitia jina la Bwana, all things are possible. Kila aina ya damu inakaushwa. Huduma ya Skola ni huduma ya kuwatia moyo waliovunjika vunjika moyo. Huduma ya Skola ni huduma ya kurejesha tabasamu kwa wale ambao tabasamu liliota mbawa siku nyingi. Huduma ya Skola ni huduma ya kuleta vicheko, ya kuleta kujithamini tena kwa wale ambao hawathaminiwi na yeyote. Ni huduma ya kuwakumbusha waliokataliwa ya kwamba hata kama dunia nzima imewakataa, yuko mmoja ambaye bado anawapenda. Ni baba yao, ni baba aliyewaumba, ni Yahwe mtawala na mmiliki wa vyote. Huyo ndiye Bwana ambaye mwanamke huyu anaenda kugusa pindo la vazi lake. Sasa tunapomalizia malizia tu, mtoto wa Yairo unajua alipoteza maisha. Wakati Yesu anaongea hapa, yule mwanamke amesimama anaongea. Yairo alimwambia Yesu kwamba binti yangu yupo katika hali ya kufa. Na Yesu hakwenda haraka kwa sababu ya mazungumzo haya, mwanamke amesimamisha umati. Mtoto wa Yairo alikufa. Lakini baadaye Yesu alienda nyumbani kwa Yairo. Na Yesu anapofika nyumbani kwa Yairo, Yesu alimfufua binti wa Yairo. Amina kanisa. Alimfufua binti wa Yairo. Natamani unielewe. Yairo alitamani sana binti yake apone. Aliomba, Bwana mponye binti yangu. Na kule nyumbani wale waliobakia walikuwa wanaomba, wanasema Mungu mponye binti huyu. Yule binti akafa. Aliyepaswa kumponya ni Yesu. Na Yesu amekawia katika macho ya kibinadamu. Yesu amekawia. Lakini Yesu anapokawia hakawii bure. Anakawizwa na nini Yesu? Anakawizwa na mwanamke ambaye pia alikuwa na tatizo. Anashughulikia tatizo la mwanamke.
Uhai. Hawakuelewa. Yako maombi mengi ambayo umeyaomba na hayakutokea kama ambavyo ulitaka yatokee. Najua wako wagonjwa ambao uliwaombea wapone, lakini hawakupona. Najua yuko kijana humu ambaye aliapply kazi mahali fulani, labda ni BOT au ni TRA au ni bandari au ni wapi na wapi, ukaomba na kufunga, lakini ile kazi hukuipata. Namuona mama mmoja humu ndani ambaye alitamani kuwa ameshapata mtoto kwenye ndoa yake, ameomba, lakini miaka 4 imepita sasa na hujapata mtoto. Naona watu ambao walikuwa na mahitaji ya aina mbalimbali, lakini havikutokea. Wewe ni kama wale waliomzunguka binti wa Yairo, wanasema Bwana mponye binti yetu. Yule binti alikufa, lakini binti anapokufa Yesu anaponya mtu mwingine huku. Wakati Mungu ameruhusu hilo likupite ama ameruhusu hilo likupate, liko jambo bora ambalo alikuwa analifanya kwa ajili yako. Sijui kama umenielewa. Kuna jambo alikuwa analifanya kwa ajili yako, hutaliona sasa, lakini some days to come, siku zijazo Bwana atakuonyesha na utamfurahia na utasema Bwana utukuzwe, kwa sababu fadhili zako ni za milele. Usimkufuru Mungu kwa sababu hujakipata hicho. Alikuwa anamponya yule mwanamke. Wewe ni yule mwanamke kwenye engo fulani, na wewe ni yule binti wa Yairo kwenye engo nyingine. Anakunyang'anya hiki ili akupatie kile. Yule binti wa Yairo alikufa, lakini yule mwanamke tatizo lake la damu lilikoma. Halafu Yesu anakuja nyumbani kwa Yairo, anamrejeshea uhai binti wa Yairo. Na yaona matumaini yaliyokufa kwa watu wanaonitizama hapa. Kuna mambo ambayo unasema it's too late, haiwezekani tena. Unasema imeshashindikana. Nimemleta Bwana na hata skola anamwimba Yahwe ambaye yeye anaweza kurejesha uhai kwa hata vile ambavyo vinaonekana vimekufa. Usikate tamaa, Bwana yupo. Maadamu unaishi, atarejesha uhai hata kwa vile ambavyo vinaonekana vimeshindikana, hata kwa vile ambavyo vinaonekana vimekufa. Bwana anaweza kurejesha uhai. Je, umekata tamaa kwenye ndoa yako? Maadamu bado unaishi, mpelekee Bwana, kata rufaa kwa Bwana. Alimfufua binti wa Yairo, atafufua ndoa yako. Yuko mtu hapa amemkatia tamaa mtoto wake, anasema ameisha shindikana. Alimfufua binti wa Yairo, atamrekebisha mtoto wako. Yuko mtu hapa ameikatia tamaa afya yake, anasema nimeenda mpaka India, madaktari wamenitibu, nimeenda Mloganzila, nimeenda Muhimbili na hainashindikana. Mama, baba, Bwana amenituma nikutangazie ya kwamba yeye anaweza kurejesha matumaini kwa pale ambapo matumaini yameondoka. Jambo gani limekufa kwako? Mchana wa leo Bwana anarejesha matumaini kwa watoto wake. Binti wa Yairo akafufuliwa, binti wa Yairo akarejea katika maisha. Napenda kumaliza ujumbe wangu namna hii. Yule mwanamke, okay, Yesu amesimamisha umati. Umati umesimama. Na umati unaposimama, Yesu anauliza swali. Anasema, nani amenigusa? Kuna mtu amenigusa. Yule mwanamke akasema, nimekwisha. Huyu mwanamke amezoea kufokewa, amezoea kukemewa, amezoea kufukuzwa, amezoea kudhalilishwa. Akasema, I am finished. Yesu amesimamisha umati, kuna ukimya umetawala. Yesu anasema, ni nani aliyenigusa? Mwanamke huyu akasema, ile saa ya kudhalilishwa imefika. Ni kama namuona mwanamke huyu anavyojiambia moyoni mwake, anasema, Mungu wangu, ni nini kilinituma nikaguse pindo la vazi la baba huyu? Anasema, tazama, anaenda kunidhalilisha. Yule mwanamke akiangalia umati ni mkubwa, anasema, leo naenda kudhalilishwa, sio nyumbani kwa watoto wangu peke yake, sidhalilishwi mbele ya wanaukoo Huyu amegusa pindo la vazi la Yesu. Ni kweli damu imekauka, ni kweli amepona, ni kweli akijiangalia haoni tena damu ikitoka, amekuwa mzima. Lakini mbona Yesu unasimamisha umati? Niache niende Bwana, niache niende. Yesu anasema, ni nani aliyenigusa? Biblia inasema mwanamke huyu akapiga moyo konde, akasema liwalo na liwe, ni mimi niliyemgusa. Watu wengine hawakuelewa. Sasa kila mtu anamgusagusa Yesu. Mwanamke huyu alielewa. Unajua mwanamke huyu alikuwa na tatizo, alikuwa na aina ya tatizo ambalo lilikuwa ndani. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaona chanzo cha damu yake, ni yeye peke yake alikuwa anajua tatizo lake, ni yeye peke yake. Yako matatizo ambayo unayajua wewe mwenyewe, wengine hata waume zenu hawayajui, wake zetu hawayajui. Yako matatizo mabosi wetu hawayajui, wazee wa kanisa hawayajui, mashemasi hawayajui. Matatizo ya ndani, machozi ya ndani. Unajua matatizo ya wazi yeyote anaweza kukusaidia, lakini tatizo la ndani si kila mtu anaweza kukusaidia. Ndio tatizo ambalo mwanamke huyu alikuwa nalo, tatizo la ndani, hakuna anayeona, ni yeye peke yake. Anasema Yesu anasema yupo aliyenigusa. Mwanamke anasema, Biblia inasema mwanamke huyu akiwa amekata tamaa, anasema liwalo na liwe, anamwendea Yesu, anamwendea Yesu. Na Biblia inasema mwanamke huyu akajiangusha miguuni pa Yesu. Haleluya kanisa. Anasema ni mimi hapa niliyekugusa. Anasubiri makemeo, anasubiri makaripio, anasubiri kufokewa, anasubiri kufukuzwa, kinyume cha matarajio yake. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Kinyume cha matarajio yake, mwanamke huyu anapojiangusha miguuni pa Yesu, Yesu anamwangalia, anamwambia, kwenye Kiingereza ameandika, anasema my daughter, anasema daughter, binti yangu, your faith has healed you. Amen church. Anasema imani yako imekuponya. Amen church. Anasema imani yako imekuponya. Nataka uelewe muunganiko huu tunapomaliza somo letu mchana huu. Kule nyumbani kwa Yairo kulikuwa na binti anayekufa. Mwanamke huyu hakumbuki mara ya mwisho ameitwa binti lini. Hakumbuki kwa miaka. Unajua Biblia haitaji hata jina lake. Wanamwita mwanamke mwenye tatizo la kutoka damu. Pengine alikuwa ana jina, sio pengine, alikuwa na jina tangu akiwa na mwaka mmoja mpaka miaka 12 alikuwa na jina ambalo wazazi wake walimpa, lakini jina lake liliondoka, watu wakamtambua kwa tatizo lake. Wako watu humu wanatambuliwa kwa matatizo yao. Kuna mtu siku ukiona alivyokusevu kwenye simu yake utatamani ardhi ipasuke uingie. Wengine wameseviwa matatizo, wengine wameseviwa shida, wengine wameseviwa majina ya aina mbalimbali. Tunatambuliwa kwa matatizo yetu: masikini, ombaomba, yule tasa, yule asiyesoma, yule mtata, yule chapombe. Hiyo yote ni identity zetu. Matatizo yetu yamekuwa ndio utambulisho wetu. Mwanamke huyu alikuwa anatambuliwa kwa tatizo lake. Unatambuliwa kwa tatizo gani leo? Unatambuliwa kwa tatizo gani? Mwanamke huyu akasema enough is enough, akasema sasa imetosha, akajiachia miguuni pa Bwana. Anapojiachia, Yesu anasema my daughter. Nyumbani kwa Yairo kulikuwa na daughter, kulikuwa na binti, na watu walidhani kwamba daughter, binti, ni yule tu nyumbani kwa Yairo. Lakini Yesu hakusimamisha ule umati ili iwe vingine, kwa sababu alikuwa ameshapona. Hitaji la huyu mama ilikuwa ni kupona, na kama ni kupona, mama alikuwa ameshapona. Yesu anasimamisha umati ili tu atamke tamko. Anasimamisha umati ili atoe tangazo. Maana kama angemwacha mama yule aende, yule mama angekuwa amepona ni kweli, lakini akilini mwake angeendelea kujidharau, angeendelea kujiona kama mtu duni, angeendelea Alisimamisha umati ili atangaze ya kwamba wewe ni binti yangu. Na Bwana amenituma leo kanisa la Pugu kuja kukutamkia, kuja kukutangazia, kuja kukukumbusha Yahweh ni baba yako. It doesn't matter, haijalishi unapitia mapito gani, haijalishi hali yako ya uchumi, haijalishi status ya ndoa yako, haijalishi wewe ni muhitaji kiasi gani, wewe ni binti wa Bwana, wewe ni kijana wa Bwana. Yahweh is your father. Yahweh linaandikwa kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi 23, mzee wetu amesomea vizuri hapa. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mwanamke huyu alitambua ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wake. Bwana ya kwenye Biblia ziko Bwana za aina mbili. Iko Bwana ambayo inaandikwa B kubwa na W A N A zinakuwa ndogo, only B capital. Hiyo maana yake Adonai, maana yake Mungu muumbaji, maana yake Mungu mtawala. Na kuna Bwana ambayo herufi zake zote ni kubwa, kama Bwana ya kwenye Zaburi 23. Angalia Biblia yako, utaona ile Bwana imeandikwa kwa herufi zote kubwa. Bwana ya herufi zote kubwa katika lugha ya asili ya Biblia, tafsiri yake ni Yahweh, tafsiri yake ni Jehova. He is your father. Yeye ni baba yako na anakupenda, anakuthamini, atakurejeshea ulivyopoteza ikiwa utamwamini. Skola, tupate Yahweh, tusikie wimbo huo. Baada ya hapo, wale wote ambao yako mambo yaliyokufa katika maisha yao, unasema Bwana, nakata rufaa kwako. Unasema Bwana, nitendee wema. Unasema Bwana, nikiangalia mbele sioni nuru. Umekata tamaa mahali fulani. Wapo ambao wanauguza, wapo ambao biashara zao zimeyumba. Kuna mtu hapa kibanda chake kimevunjwa majuzi tu, na anasema Baba, wale watoto nitawapeleka wapi? Anasema Mungu wangu, maisha yataendaje mbele? Kuna mtu humu ndani anauguza, na ukiangalia vipimo vinaonyesha hakuna tumaini. Yuko mtu ndani humu ambaye hana school fees ya watoto. Kuna mtu humu ndani ambaye Disemba inapofika mtoto hafanyi mtihani kwa sababu school fees haijalipwa. Mpendwa, unaye baba, mpelekee mahitaji yako, anakupenda. He is your father, alikufa kwa ajili yako. Ni Yahweh. Yahweh ndiye ambaye aliumba dunia, aliumba malimwengu, alikuumba wewe, anakujua kwa jina lako, alikufa kwa ajili yako. Hakufa kwa ajili ya kila mtu, alikufa kwa ajili yako wewe mmoja. He knows you, he loves you and he knows you, na anataka kukukomboa. Yahweh ni baba yako. Sikiliza maneno ya wimbo huu. Baada ya hapo, endelea kumwambia Yesu kimoyomoyo giza la maisha yako. Mwambie Bwana, nakata rufaa kwako. Mwanamke yule damu yake ilikauka. Una damu gani maishani leo? Una tatizo gani la damu? Mpelekee Yahweh, atakausha kila aina ya damu ulionayo maishani. Yahweh Jehova, Baba Mungu wetu.
Baba Yahweh,
Hapa mbele nitaita wazee wote wa kanisa, tutafanya maombi kwa ajili ya kuweka wakfu DVD hii, lakini pia tutaomba kwa ajili ya mahitaji ya kila aliyeko hapa mchana wa leo. Tunapoomba, Mungu ana uzoefu wa kukausha matatizo ya damu. Una tatizo gani la damu mchana huu? Wakati tunaweka wakfu DVD hii, tutakuwa tukiomba pia kwa ajili ya mahitaji ya kila mmoja wetu. Sijui kama ingeweza kupanda hapa juu kabisa hii meza, ingekuwa bora zaidi. Pande tu juu kabisa hapa. Wazee wote wa kanisa, wazee wote wa kanisa walioko hapa, natamani kanisa zima liweze kupiga magoti. Tafuta nafasi tu, piga magoti, nasi tutapiga magoti hapa mbele tunapokuwa na maombi maalum sana mchana huu. Mzee mmoja wa kanisa ataomba na mimi nitamalizia. Mzee ataombea mahitaji yetu, matatizo yetu ya damu tulio nayo. Mweleze, mimi sijui una shida gani, na mimi na shida zangu, nawe una za kwako. Mweleze Mungu anaweza, yuko hapa. Huyu Yahwe ambaye Scholar anamwimba si nadharia, ni halisi. Anaweza kukausha damu yako mchana huu. Mzee anapoomba, omba pamoja naye. Mimi nitamalizia kuweka wakfu DVD hii tunapohitimisha ibada hii mchana huu. Karibu sana mzee.
Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa sababu Sabato hii tumeshuhudia ukuu wako ukitangazwa hapa mbele ya watu wote, ya kwamba tumekuja tukiwa tuna matatizo kama ya huyu mwanamke ambaye kwa hakika alikusimamisha hata safari yako usiende kwa Yairo. Kulikuwa na sababu ya kufanya hivyo. Hata na sisi tunazo damu zetu ambazo tunazo damu mbalimbali ambazo zinatuhangaisha katika maisha yetu, na kwa sababu tuna matatizo mengi, ndio maana wengine hata wanakwenda kwa waganga wakiamini kwamba huko ndiko suluhu ya matatizo yao. Lakini sisi Baba tunakuja kwako kwa sababu tunajua wewe ndio suluhu ya matatizo yetu, kwa sababu ndio unayetujua na uliyetuumba. Sasa kupitia katika somo hili ambalo mtumishi wako amelitoa, hebu sasa mioyo yetu yote ikamiminwe kwako na ukatulinde, uzidi kutushikilia ili hata tunapomaliza hatima yetu ya maisha yetu hapa duniani tujue tumewekeza sehemu salama na wewe ndio tuliyekungoja mpaka mwisho wa maisha yetu. Ndilo ombi letu Baba, kupitia jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Baba mwema unaishi mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu unatupenda. Wewe ni Mungu uliyetuumba na wewe ni Mungu unayejua thamani yetu. Mchana huu tumepiga magoti kwanza tukikushukuru kwa sababu ya karama uliyowekeza kwa mtoto wako Scholar. Umempatia karama, naye ameitambua karama hiyo na amechagua kuifanyia kazi. Yesu, mchana huu kanisa zima tumepiga magoti tukikushukuru kwa sababu ya Scholar. Amejitoa kuifanya kazi yako kupitia sauti yake. Bwana, tunafahamu ya kwamba sauti hiyo inaposikika inatibu majeraha, kwa sababu wewe ndiye unayetukuzwa ndani ya sauti hiyo. Bwana, mchana wa leo kwa namna ya pekee namleta kwako binti yako huyu. Yesu, mlinde, mpatie mahitaji yake yote, mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho pia. Bwana, kambariki sana yeye pamoja na familia yake. Lakini Bwana, kwa namna ya pekee naiombea huduma yake. Ni huduma njema, ni huduma ya kiinjilisti, ni huduma ya kulitangaza jina lako, ni huduma ya kupeleka tabasamu kwa wale ambao shetani amewadhulumu tabasamu hilo. Yesu, bariki huduma hiyo iendelee kukua, ondoa vikwazo, ondoa changamoto, kamneemeshe na mfanye aendelee kukua utukufu hadi utukufu. Mungu mwema, mbele yetu hapa ziko flash pamoja na DVD. Vifaa hivi Bwana vinaenda kutumika kuibariki dunia. Yesu, sisi watumishi wako hapa mbele kibinadamu Tunanyoosha mikono yetu na kugusa CD na DVD hizi. Bwana, nyoosha mkono wako usioonekana. Kila nyumba zitakapopigwa zikalete tumaini. Kila gari zitakapopigwa zikalete farijiko. Kila mahali, kila sikio litakalosikia sauti kwenye DVD pamoja na flash hizi, Bwana, utukufu wako ukaonekane. Watu wakakufahamu ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba wewe unatupenda na kutujali. Yesu, mzee ameomba nami naungana pamoja naye. Watoto wako tuna mahitaji ya aina mbalimbali. Wengine wamekata tamaa Bwana, mchana wa leo tunakata rufaa kwako. Njozi zilizokufa, matumaini yaliyopotea, afya zilizozorota, biashara zilizoyumba, nyumba zenye mafarakano, Yesu rejesha. Bwana rejesha. Ulirejesha maisha kwa binti wa Yairo, hushindwi kurejesha vilivyo vyema kwetu siku ya leo. Kila mmoja anatamka aina ya damu aliyonayo maishani. Yesu, kausha damu hizo sawasawa na utukufu wa jina lako. Tuseme nini Bwana? Tunaamini tumepokea, kwa sababu neno lako linasema lolote tuombalo. Bwana umesema lolote, umesema lolote Bwana tuombalo, tuamini ya kwamba tumepokea. Nasi kwa sauti moja na kwa imani moja tunainuka kwenye magoti yetu tukiwa washindi, kwa sababu twaenda kushuhudia baraka na faraja itokayo juu. Asante kwa kujibu maombi yetu, ndivyo tuombavyo katika jina la thamani la Yesu Kristo. Kila aaminie na aseme amen. Amen.